Naam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, huku tukitumaini ya kwamba mpaka sasa bado mnaendelea salama salimini, na hiyo ndiyo furaha yetu. Na basi tunatumia fursa hii kwa karibisheni kwa mara nyingine tena kusikiliza matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kufanya vichwa vya habari na kuzusha mijadala mikubwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika muktadha wa kiusalama, wa kisiasa na hata wa kidiplomasia pia. Na tutakwenda kuanza na habari kutoka huko wilayani Masisi mkoani Kivu Kaskazini, ambako kiongozi wa eneo hilo anayejulikana kwa jina la Muzaliwa aliyekuwa msimamizi wa kituo cha Muheto ameuawa katika shambulio la silaha lililotokea usiku wa kuamkia jana Jumanne tarehe 21 Aprili mwaka huu. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya ndani vya eneo hilo, vinadai kuwa kiongozi huyo alikuwa amewekwa katika nafasi hiyo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda baada ya kuchukua udhibiti wa eneo hilo. Shambulio hilo linadaiwa kufanywa na kundi la watu wenye silaha ambao bado hawajatambuliwa rasmi. Lilifanyika kwa ghafla na kumlenga moja kwa moja kiongozi huyo. Hadi sasa mazingira kamili ya tukio hilo bado hayajafahamika vizuri, ingawa baadhi ya mashuhuda wanazungumzia uvamizi wa haraka na wenye furugu. Aidha, vyanzo hivyo vinaeleza kuwa walinzi wa karibu wa marehemu walifanikiwa kutoroka kwa taabu, hali iliyosaidia kuepusha vifo vingine. Tukio hili linaonyesha tena hali ya ukosefu wa usalama yanayoendelea kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kivu Kaskazini, ambako makundi mbalimbali ya waasi yanaendelea kupigania udhibiti wa maeneo na hivyo kuwaweka raia katika hatari kubwa ya vurugu. Na tukisalia huko huko mkoani Kivu Kaskazini, zaidi ya vijana wapatao 250 ama 250 jeunes wanadaiwa kutekwa nyara ndani ya kipindi cha siku mbili katika eneo la Ngungu lililopo katika wilaya hiyo hiyo ya Masisi. Utekaji huo unahusishwa na waasi wa M23 RDF kulingana na vyanzo mbalimbali. Kwa mujibu wa mwanaharakati mmoja wa asasi za kiraia wa eneo hilo, anadai kuwa matukio hayo ni sehemu ya mkakati wa uajiri wa kulazimishwa unaofanywa na muungano wa waasi wa AFC M23 RDF katika maeneo wanayoyadhibiti. Vijana hao hasa wavulana wanalengwa ili kuongeza idadi ya wapiganaji katika makundi yenye silaha yanayoendesha shughuli zao katika eneo hilo. Hali hii imezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa maeneo husika ambao tayari wameathiriwa kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa usalama unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashirika ya ndani yanatoa wito wa hatua za haraka kutoka kwa mamlaka za kitaifa pamoja na jumuiya ya kimataifa ili kulinda raia na kukomesha vitendo hivi. Wakati mapigano kati ya makundi ya waasi na vikosi vya serikali yakiendelea katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini, matukio haya mapya ya utekaji wa watu kwa wingi yanaonyesha kuongezeka kwa mgogoro wa kiusalama na kibinadamu katika ukanda huo. Na katika muktadha wa usalama, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaongeza kasi ya ushirikiano wake wa kijeshi na Uturuki ama Turki kwa lengo la kuboresha na kuimarisha uwezo wa kijeshi na ili kukabiliana na ufanisi zaidi na changamoto za kiusalama zinazoendelea hasa katika eneo la mashariki mwa nchi. Akiwa katika ziara rasmi mjini Ankara hiyo jana Jumanne tarehe 21 Aprili mwaka huu, naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa Kongo Bwana Guy Kabombo Muadiamvita alifanya mazungumzo ya kina na mwenzake wa Uturuki. Mazungumzo hayo yalijikita katika nyanja kadhaa za kimkakati ikiwemo kuimarisha uwezo wa kiutendaji wa FARDC kupitia programu za mafunzo, uhamishaji wa ujuzi wa kiufundi pamoja na kusaidia kuanzishwa kwa sekta ya kitaifa ya viwanda vya ulinzi. Hatua hii inaendeleza makubaliano ya ushirikiano wa pande mbili yaliyosainiwa mwaka 2022 ambayo Kinshasa sasa inataka yaharakishwe utekelezaji. Katika muktadha huo, makubaliano ya viwanda yaliyofikiwa hivi karibuni kati ya makampuni ya Congo Afridex na shirika la umma la Uturuki linalojihusisha na utengenezaji wa silaha yanaonekana kuwa hatua muhimu. Yanatarajiwa kuboresha vifaa na kujitegemea kwa upande wa vifaa vya kijeshi kwa jeshi la Kongo. Mbali na masuala ya kiufundi na kijeshi, Ushirikiano huu pia unaonyesha dhamira ya mamlaka za Kongo kupanua na kutofautisha washirika wake wa kimkakati katika sekta za ulinzi. Ziara hiyo rasmi ilihitimishwa kwa tukio la kihistoria na la ishara ambapo ujumbe wa Kongo ama delegasio ya Kongo uliweka heshima katika kaburi la Mustafa Kemal Ataturk, mwanzilishi wa Jamhuri ya Uturuki. Na katika suala la kisiasa huko mkoani Kivu Kusini, hoja ya kutokuwa na imani ama motion de censure dhidi ya gavana wa mkoa huo Jean-Jacques Purusi Sadiki imewasilishwa rasmi na mbunge wa jimbo Karume Bahige Jean. Katika barua yake, mbunge huyo anaeleza kuwa amewasilisha hati hiyo kwa kuzingatia sheria zinazosimamia uendeshaji wa taasisi za mikoa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wake, hatua hiyo inategemea masharti ya katiba pamoja na sheria nambari 08/012 ya tarehe 31 Julai mwaka 2008 inayohusu utawala huru wa mikoa kama ilivyorekebishwa mwaka wa 2013. Pia anarejea vifungu husika vya kanuni za ndani za bunge la mkoa wa Kivu Kusini vinavyosimamia namna wabunge wanavyoweza kudhibiti utendaji wa serikali ya mkoa. Mbunge huyo anaiomba ofisi ya uongozi wa bunge la mkoa kupokea rasmi hoja hiyo na kuanzisha taratibu zinazohitajika kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hata hivyo, hatua hii imekuja katika mazingira maalum. Mnamo mwezi Novemba mwaka 2025, makamu wa waziri mkuu anayehusika na mambo ya ndani na usalama Jean Keme Shabani Luko aliomba wabunge wa mikoa kusitisha kwa muda hoja za kutokuwa na imani na hatua nyingine zinazofanana. Wito huo uliotolewa baada ya mkutano uliofanyika Kinshasa uliowakutanisha magavana, manaibu wao pamoja na viongozi wa wabunge wa mikoa yote 26 ya nchi katika muktadha wa hali mbaya ya usalama mashariki mwa nchi. Katika mkutano huo, serikali kuu ilisisitiza umuhimu wa kudumisha utulivu wa taasisi za serikali wakati wa kipindi hichi cha migogoro, huku ikiwataka magavana kusimamia kwa uwazi na uwajibikaji rasilimali za umma. Pia waliagizwa kudumisha mawasiliano ya karibu na wabunge wa mikoa hasa kuhusu miradi na programu zinazofadhiliwa na serikali kuu au washirika wa maendeleo. Hivyo basi, kuwasilishwa kwa hoja hii ya kutokuwa na imani kunaweza kufungua tena mjadala kuhusu uwiano kati ya misingi ya demokrasia ya uwajibikaji na hitaji la utulivu wa kisiasa wakati wa vita au migogoro. Na kwa upande wa kidiplomasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza pia kuhusishwa katika mpango wa kuwahamisha raia wa Afghanistan waliowahi kushirikiana na majeshi ya Marekani, kulingana na taarifa zilizoripotiwa na The New York Times. Kwa mujibu wa taarifa hizo, utawala wa Donald Trump unadaiwa kufanya mazungumzo na mamlaka za Kinshasa kuhusu uwezekano wa kuwahamisha wahamiaji hao kuelekea ardhi ya Kongo. Kwa sasa wahusika hao wamehamishwa na kuhifadhiwa katika nchi ya Qatar na wanakabiliwa na chaguo gumu: kupelekwa kuishi DRC au kurejea Afghanistan ambayo kwa sasa nchi hiyo iko chini ya utawala wa Taliban. Mpango huu unaonekana kuwa sehemu ya mkakati mpana wa Marekani wa kutafuta suluhisho la makazi mapya kwa Waafghani hao waliotoa msaada wa kiutendaji au wa vifaa kwa wanajeshi wa Marekani wakati wa uwepo wao nchini Afghanistan, hasa kabla ya kuondoka kwa jeshi hilo mwaka wa 2021 kulikofuatwa na kurejea madarakani wanaharakati wa Taliban. Hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi uliotolewa na mamlaka za Kongo. Hata hivyo, iwapo mpango huo utatekelezwa, unaweza kuibua maswali mazito ya kisiasa, kibinadamu na kiusalama kwa DRC ambayo tayari inakabiliwa na changamoto kubwa za ndani, hasa katika maeneo ya mashariki mwa nchi. Iwapo mazungumzo haya yatazaa matunda, yatakuwa ni hatua muhimu katika ushirikiano wa masuala Uhamiaji kati ya Washington na Kinshasa, huku yakizua pia mjadala kuhusu uwezo wa nchi hiyo kupokea na kuunganisha wahamiaji hao katika jamii ndani ya mazingira ambayo tayari ni tete. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakuja kuhitimisha awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kutokea ama kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi tukushukuru kuanza na kumaliza nasi, na wacha tukusihi ubaki sambamba nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili uzidi kufaidi zaidi habari motomoto kutoka kwetu. Basi tukutane kwa majaliwa, tuna washukuruni.
Usikose kusubscribe channel yetu.